Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Alhabibi Shekhe Khamisi Mataka, Shekhe Walidi Alhadi, ndugu yangu Shekhe Abbasi, Shekhe Ali Manga, Abu Eid na mashekhe wote ambao mliofika katika hadhara hii, walimu wa madrasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zanguni, mara nilipotajwa jina langu nilipata tabu kidogo, na saha ipi nigusie katika hadhara hii, lakini kuna mengi yalipita kichwani. Miongoni mwa hayo ni hawa wakubwa ambao waliopita katika mji wetu, kina Sheikh Ali Mzee Komorian, Mwenyezi Mungu awarehemu, na kazi zao kama mlivyozisikia hapa, na wengi. Wakati natajwa ile kasida, mimi nilikuwa navutavuta wale watu ambao tuliokuwa nao tunawaonaona katika madarasa Mgaya wakati huo, wamepita, Mwenyezi Mungu awarehemu, kina Sharifu, kina Sheikh Shaban, Mwalimu Shaban Guru, Ustadhi Harbu Fereji na wengine wamepita. La kushukuru tu yale aliyokuwa wanayatenda bado yanaendelea kutendeka. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kutasawar kama wewe ungekuwepo katika muda ule ambapo wako wazee katika mji huu wa Dar es Salaam. Leo naomba Sheikh Othman Kaporo ni shekhe azungumze katika hadhara katika mji huu wa Dar es Salaam. Kweli Mwenyezi Mungu amesema watilkal ayyam, siku huwa zinabadilika, zile ni siku zao zimepita, zimekuja siku zetu sisi. Hata kama hatuwezi kuvaa viatu vyao, ndio inatubidi sasa tuvae. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, haya mambo yanaendeshwa na shababu, ni vijana. Hapa ukiangalia waliokuwa na umri zaidi ya miaka 55 na 60 ni wachache sana. Wengi umri wao ni mdogo, tena mdogo sana. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio yoyote huwa yanaletwa na shababu. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoingia katika dawa yake Maka, wale magwiji magwiji, wazee wazee wote walimpinga, lakini shabab wakawa pamoja naye. Tunatafaal kwa huu ujana ambao uliokuwepo katika hadhara zetu. Hadhara zetu zimejaa vijana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Na vijana kama ndio mwili wa binadamu, ni amudi al-faqri, ndio uti wa mgongo wa maendeleo. Alisema msemaji mmoja katika wanataaluma wa mambo ya kijamii, we ukiingia katika mji ukawa unataka kuangalia maendeleo ya mji ule, basi we angalia vijana wako vipi. Ukishakuwaona vijana wana mwelekeo fulani, ndio unaweza ukahukumu kwamba huu mji uko katika mwelekeo gani. Ndugu zanguni katika imani, tuna jambo zito na jambo ambalo linahitaji mazingatio makubwa sana kwa mustakbali wetu sisi na mustakbali wa dini yetu. Wazee wetu wameondoka, wametuacha sisi, lakini sisi tutaondoka, tutawaacha ndugu zetu. Hivi vitu ni vya kuviangalia kama walivyoangalia wazee wetu, na sisi tuwaangalie, tutawaacha vipi hao ambao watakaokuja baada yetu sisi? Tutawaacha wakiwa na zana gani? Sasa hivi kuna matapo tofauti tofauti, eh? Yaani makundi tofauti tofauti.
Kila kundi linakwenda na system yake na siasa yake. Kuna kundi lina itijahi tofauti na hizi tulizokuwa nazo sisi, na wao wanalea watoto wao katika mazingira yao ambayo wanaoyataka, ili baadaye yale mambo yao yapate watu wa kuyatetea na ya kuyaendeleza. Sisi kama mashehe wa mambo haya tuna wakati wa kuweza kufikiria kwa kina kabisa namna gani tunawaangalia hawa shabab, hawa vijana, ili baadaye waweze sio kutetea tu hii mielekeo yetu, bali kuangalia namna gani wanatengeneza mustakbali uliokuwa mzuri wa dini yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyotanguliza kusema, wazee wengi walimkataa, lakini vijana walimkubali, wakasimama naye imara. Namkumbuka hapa Mus'ab ibn Umair, awalu safiri fil Islam, balozi wa kwanza katika Uislamu alikuwa ni huyu Mus'ab ibn Umair, miongoni mwa awail katika wa vijana walioslimu. Historia yake unaambiwa Mus'ab ibn Umair alikuwa ni shabun, kijana mzuri sana, alikuwa na uzuri wa kupituka mpaka. Lakini alibahatika familia yake ambaye alikuwa na mama yake alikuwa ni dhumalin, dhatu malin, mwanawake alikuwa na mali yani. Mama yake alikuwa na mali, kwa hiyo alikuwa anamtunza sana kijana wake. Mus'ab alikuwa anavaa nguo nzuri kuliko kijana yoyote wa Maka wakati huo. Wenyewe walikuwa wanamwita mi'taru almajalis, mi'taru almajalis, yani yeye ndiyo uturi, akiingia yeye tu basi harufu ya kikao chochote kile inabadilika kwa zile uturi na perfume ambazo alizokuwa nazo yeye. Alikuwa mzuri na alikuwa na nyenzo za hali ya juu katika maisha yake. Huyu ndio Mus'ab ibn Umair. Mara alivyomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliingia katika Darul Arqam, akaenda akatamka shahada mbili, akamkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akawa anaenda khifyatan, kwa siri kama walivyokuwa wengine, ili wasije kumgundua yeye kwamba amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haikupita muda huyu walimgundua, na mama yake alimgundua. Baada ya kumgundua, walimchukua na walimtesa sana, walimfungia, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia akapata upenyo akaondoka. Na yeye ni miongoni mwa watu waliokuwepo katika hijra ya kwanza kuja Habasha, Mus'ab ibn Umair. Hapa kuna funzo kidogo nilikuwa nataka kusimama. Mus'ab kama inavyosemwa, mama yake alikuwa ni tajiri, ana uwezo mkubwa wa kifedha. Mara alivyoingia katika Uislamu, ule utajiri ulikatika, kwa sababu mama akashamsusa. Zile nguo nzuri zikawa hazipo tena, zile uturi na perfume walizokuwa anazipaka zikawa zimepotea. Akawa mtu asiyekuwa na hadhi ile ambaye aliyokuwa nayo katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Lakini vyote hivi Mus'ab alikuwa amekubali aviache, na akawa anakubali kuteswa na mushriki Maka wakati huo, anaondoka kwa kificho, na sahaba wa Mtume anahama katika mazingira magumu ambayo aliyokuwa nayo Mus'ab ibn Umair. Nini kilimfanya hivi? Kilimfanya hivi ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah aliyoitamka wakati ule, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, vilimwingia katika moyo wake. Tena wakati huo neno hili lilikuwa linapata tafsiri kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lilikuwa na baraka, baraka iliyokuwa imeingia direct katika moyo wa Mus'ab ibn Umair, kiasi ambacho yeye hakusumbuka wala hakupata tabu, alisimama imara katika imani yake aliyokuwa ameiamini.
La ilaha illa Allah ina vitu vyake. Kama tunasema ni rahisi sana kusema la ilaha illa Allah nafyun, walakin la ilaha nafyun illa Allah ithbatun. La ilaha, wewe unakanusha kila kilichokuwa kifai, mifumo yote isiyofaa, mazagazaga yote yaliyokuwa mabaya mabaya unayatupa huko. Illa Allah unathibitisha kwamba misingi yote iliyokuwa sawasawa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo unaotakiwa uishi nayo. Hii kuitamka ni rahisi sana na kuifahamu hivi ni rahisi sana, lakini kuja tatbiki ya madhumuni, kuifanyia kazi ile madhumuni ya lile neno lenyewe, hapa ndipo palipokuwa na kazi kubwa sana ndugu zangu. Na hili haliendi bila tarbia, hili haliendi bila ya tarbia, bila ya malezi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa pale katika Darul Arqami Ibn Abil Arqami akiwafundisha maswahaba zake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili iweze kufanya kazi katika maisha yao, na ilifanya kazi katika maisha yao. Hawa ndio shababu na ndio sisi hapa tuliokuwepo hapa shababu. Hivi tumeichukua la ilaha illa Allah katika misingi yake. Ukiichukua la ilaha illa Allah usiwe na kona kona, usiwe na mambo ambayo yaliyokuwa hayana msingi katika dini. Ukiichukua la ilaha illa Allah uwe na misingi ya kumfuata mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vipengele vyake vyote. La ilaha illa Allah ni baraka. Wenyewe watu wa tasawufi wanakwambia la ilaha illa Allah ina qishrun, lakini la ilaha illa Allah wanasema ina lubbu, na vile vile ina lubbu lubbu. Yani hivi vyote ni kuonyesha namna gani mtu anatakiwa azame katika la ilaha illa Allah mpaka iingie katika kiani yake, iingie katika uwepo wake, iingie katika ujidani yake, iingie katika mwili wake na damu yake na nyama yake, ili aweze kuishi katika maisha ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na akayaridhia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tukisimama katika mambo kama haya ya kumswalia na kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukumbuke kwamba tuna jukumu za kuhuisha roho yetu, kuihuisha katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio maana utakuta maswahaba baada ya kuihuisha vizuri hawakupata shida katika maendeleo yao, hawakupata shida. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuta wakati mwingine kijana mdogo mdogo kabisa anaweza akampa jukumu kubwa. Shabun mdogo kabisa anaweza akampa jukumu kubwa kabisa. Usama bin Zaid, Usama bin Zaid, Mtume anafariki, kabla hajafariki alikuwa ameandaa jeshi liende Ar-Rum, waende wakakomboe kule, wakatangaze Uislamu kule. Mtume akafa kabla lile jeshi alijotoka. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu pale alivyochukua lile jeshi, alivyochukua ukhalifa tu, mambo ya kwanza kabisa aliyoyafanya ni kulitengeneza lile jeshi la Usama ibn Zaid ili liende likapambane. Ni kijana mdogo mdogo sana kabisa, umri wake hauzidi miaka 18. Baadhi ya maswahaba wakasema, inakuwaje jamani? Mtu huyu kijana mdogo, hebu tubadilishe. Saidina Abubakar akasema, siwezi mimi kuishusha bendera aliyoiweka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mdogo, lakini mdogo kiumri, lakini ni mkubwa, mkubwa kiitikadi, mkubwa kiibada, mkubwa kimisimamo. Na kweli alikwenda katika ile ghazwati Ar-Rum, na yaliyofanyika pale alikuwa makubwa, ni tafsiri ya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, tunamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam laila nahara, siku zote tunamswalia mtume. Tuna mionzi gani? Tuna faida gani ambayo tunaoipata sisi wenyewe katika itikadi zetu na katika mambo yetu? Tuna faida gani tunayoirithisha kwa vijana wetu ambao tuliokuwa nao? Haya ni mambo ya msingi. Nikizungumza na awamu, watu wa kawaida, Lakini tunazungumza sisi ambao ni matalmidhi, maustadhi wa kusimamia mambo haya, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kuitengeneza na kuihakikisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah iingie na ikae katika vigezo vyake, ili tuweze kufanikiwa katika mambo yote yote. Ambao sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim muda mchache sana waliweza kuutawala ulimwengu wote. Muda mchache sana. Kihistoria, toka mtume kuhama Maka kwenda Madina kwa muda wa miaka 50 tu, maswahaba wamekwenda mashariki na magharibi, wametawanyika, wakautawala ulimwengu wote. Hawakuutawala kisiasa tu, waliutawala kisiasa, walitawala kielimu, waliutawala katika kila sekta. Kila sekta. Si mnaona sasa hivi michezo hii, si mnaiona hii ya kina Uthmani, tunaiona eh? Hii ni hawamishi tu, mle mna mengi ya ukweli, mengine sio ya ukweli, lakini picha ilikuwa ndio vile. Waislamu walikuwa, watu wa Europe wanalipa jizia katika nchi za Kiislamu, wanalipa kodi katika nchi za Kiislamu ili wao waweze kutawala, na wakishindwa kule lazima warejee katika dola za Kiislamu, katika dola ya Kiislamu ili waweze kupata ulinzi. Nini kiliwapa nguvu hizi Waislamu? Kiliwapa nguvu hizi ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, iliyotamathali katika imani iliyokuwa sawa sawa, imani iliyokuwa thabiti, imani iliyokuwa inazaa matunda. Na hili ndiyo jukumu letu ndugu zanguni. Tusikae tukaona sisi tuko hivi hivi tu, sisi leo tupo, kesho hatupo. Kila mmoja kati yetu ana jukumu la kuhakikisha ameutendea nini Uislamu kwa kiwango chake alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu haya ambayo tunayokwenda nayo. Shababu ndio shababu bwana. Mwenyezi Mungu, ukiwa shababu, ukiwa shabu tu, alafu ukamwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa nguvu nyingine ya ziada. Yaani wewe ni kijana alafu ukamwamini Mwenyezi Mungu na ukawa unatekeleza, Mwenyezi Mungu anakupa nguvu yake nyingine. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu anasema wale ashabul kafi ambao walikuwa wanaishi katika nchi ya kikafiri, wakiteswa, wakiona watu wanaabudu mizimu na vitu vilivyokuwa sawa sawa, wakawa na imani thabiti, wakasema sisi tunatoka hapa tukakae katika sehemu tumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Wakaenda wakakuta pango, wakaingia katika pango kukimbia ushirikina na mambo yasiyofaa. Mwenyezi Mungu aliwapa usingizi, wakalala pale miaka 309 kama ilivyokuja, miaka 309. Walivyoamka pale, wao wakawa wanajua bado wako katika ulimwengu ule ule. Wakamwambia, bwana, hebu chukua hii hela nenda katununulie kule. Katika mji kuna historia zao zilikuwa zinazungumzwa, kulikuwa na watu wamepita hapa hivi. Ha, moja kwa moja wale wakajua, ndio wale watu waliokuwa wanahadithiwa habari zake. Lakini wakati huo ule usingizi wote Mwenyezi Mungu aliwabadilishia. Walivyoingia pale sasa, wakijikuta ile jili ni ile iliyokuwa sawa sawa na imani zao kabla hawajaondoka pale. Wakawakuta wako mu'minuna ambao waliokuwa na imani thabiti kabisa. Innahum fityatun amanu birabbihim, hawa ni vijana wamemwamini Mwenyezi Mungu vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu akawazidishia huda na uongofu uliokuwa uko mzuri. Tusimame na Mwenyezi Mungu vizuri, Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.